Mheshimiwa Mwenezi Taifa, unajua ukiongea kwa vitendo, ukionyesha na mifano inakuwa kitu kizuri sana. Iko hivi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama anavyosema Mheshimiwa ndugu yangu kaka yangu hapa mkurugenzi, alikuja mkuu wa wilaya dada yangu Jamila yupo hapa. Tulisema sana na dada yangu hapa, tukasema dada, tunaomba sisi tukalime. Kwa kauli yake alitoka akasema kuanzia kesho ingieni mkalime, mimi nitamuomba polisi, tamtatoa maagizo kwa polisi wilaya, mkuu wa polisi wilaya ataweka ulinzi huko, mtalima kwa amani. Matokeo yake kauli ya dada yangu ilikuwa nzuri, ila ikatuponza, tukapigwa na muhanga mmoja wapo wa kupigwa kaka yangu huyu hapa Mboje, huyu hapa, huyu hapa. Umeona hii hali? Hii hali mheshimiwa unaiona? Huyu ndugu yangu na hapo alipo kidole kimoja hakipo. Tunaongea kwa uchungu, inaumiza. Inaumiza. Ni Mwenyezi Mungu tu anasaidia. Kwa panga alizopigwa alikuwa wakufa. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Sitalike kwa michango yao. Huyu mama ana moyo. Walikuwa watu wanamzunguka, hawamwambii ukweli. Akienda halmashauri akiuliza anasema mambo yako safi, kumbe hamna. Mpaka alipokuja tukamweleza, akasema ndio liko hivi kumbe. Kama ndio mheshimiwa, pambana, uko peke yako. Au ndio unasema uko nao wanakudanganya. Sasa hii hali kweli unaweza kumwacha mtu kama huyu? Hii ndio shida. Tatizo hili. Fukuza huyu.
Ampe mkurugenzi. Simbo, tusikizane. Mkurugenzi, majeraha walionayo hawa na huyo mzee aliyekufa au aliyefariki kutokana na hilo jambo yanatokana na kauli zenu. Nyinyi ndio mliwaambia waende wakalime.
Naam,
Umenisikia vizuri lakini?
ndio.
Kwa hiyo hiki walichokipata hiki kipigo na mauti wengine na ulemavu ni matokeo ya kauli zenu.
Mheshimiwa, waliruhusiwa wakalime, ndio.
Sasa unasubiri nini kuandika barua mwenyewe kujiuzuru? Yaani haya maumivu haya unaona fahari gani? Mauti iliyowafika unaona fahari gani kwenye utawala wako? Lakini kama hawa wananchi unaowaongoza ndio wako kwenye hali hii, yangekuwa ni maneno tu sawa. Huyu baba hana kidole, hakiwezi kurudi tena. Kichwa chake hicho kilivyo hawezi kupata uzima tena. Waliopoteza wazazi wao hawawezi wakarudi tena. Wewe bado upo unasema wakamatwe, washtakiwe. Nyinyi ndio mmewaambia waende. Hebu mpe kakaangu aongee.
Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Makonda, haya yaliyoniponza ni ukweli na kusimamia haki. Tulijaribu kusema kwa Mheshimiwa DC Jamila Kimalo, tukazungumza ukweli na ukweli ukaonekana, na kwa heshima za Mheshimiwa DC Jamila Kimalo aliweza kutoa heshima ya kuturudishia mbuga. Baada ya kuzungumza mbele ya Jamila Kimalo kwa kutoa hoja za utetezi wa kuhusu swala la mbuga, nilionekana nongwa, nikawekewa makundi mpaka watu wa juu, viongozi wakubwa kwa ajili ya kuondolewa maisha. Mheshimiwa Makonda, nimekatwa mwili wangu panga 19, kichwani panga 13, miguuni panga 6. Nimevunjika mguu kwa heshima ya kutetea maslahi ya Wanasitalike. Mheshimiwa, umeagizwa na Rais kwa ajili ya kuweza kusimamia maslahi ya nchi hii, lakini kama kweli tunasema ukweli, tunaandaliwa kufa ili kuendelea kuwekwa makaburini na kuonekana hatuna haki kwenye taifa letu. Kiukweli tunakuomba Mheshimiwa Makonda, viongozi wakubwa ndani ya mkoa huu wengi ni wabovu, wengi ni wabovu. Mheshimiwa Makonda, hebu fikiria kwa akili ndogo tu, Nimekatwa katwa panga 19. Jeshi la polisi tunalo, RPC yupo, OCD yupo, hakuna aliyekamatwa kupelekwa polisi. Hakuna mwananchi mtu yoyote aliyeweza kupelekwa kwenye hatia. Leo hii nimerudi nyumbani natishiwa amani, naambiwa tunakumalizia. Ninalindwa na watu walio wema nyumbani kwangu, wananilinda zaidi ya watu 20 kwa usalama na wahalifu, kwa maana ya kwamba niliwatetea vyema kwenye hali hii. Mheshimiwa Makonda, yanaumiza sana tunaposema. Basi ninachotaka kusema, Mheshimiwa Makonda, kwa heshima, hapa nilipo nimekaa siku 30 hospitalini kwa ajili ya kutafuta uhai huu niliosimama nao leo. Ninakuomba kwa heshima, mfikishie rais kwamba tunateseka taifa hili, tunanyanyasika, tunakufa. Watu wengine mpaka sasa wanashindwa kwenda kuokoa maiti zao. Watu wanazikwa mbugani, watu wanazikwa mbugani. Jeshi la polisi lipo. Mheshimiwa Makonda, ni ngumu sana kusema na kuamini. Watu wanatupwa mtoni, watu wameokota maiti mtoni, watu wanakufa, watu wanaumizwa. Hata mimi ninasema ni hekima za Mungu. Panga 19 ni ndogo, si ndogo, ila Mungu anasema kabisa kwamba bado ana nia na mimi. Na kwa nia hii, Mheshimiwa Makonda, mfikishie rais kwamba nina shida ya kuonana na rais. Ninaomba kuonana na rais kwa sababu taifa hili watu waliopo ni wakubwa, wanatutesa. Mheshimiwa Makonda, naomba nikushukuru. Naomba nimshukuru mbunge. Mbunge kaniokoa maisha yangu, kanipigania, kanisaidia. Wanastarike wamenipigania. Yani sijui niseme nini. Shukurani nyingi nimshukuru Mwenyezi Mungu na watu wenye moyo wa taifa hili. Mheshimiwa, ni mateso makubwa. Ninakuomba msaada hapa nilipo Mheshimiwa Makonda, niko chini ya miguu yako na kuomba unisaidie. Ninalala njaa, ninalala njaa. Gharama zote nilizozitumia kwa ajili ya matibabu ni nyingi. Saizi sina hata 100 ndani. Mke wangu nimetoka nyumbani, wananiambia mume wangu ukienda kusema watakuua. Usalama wangu ni mdogo kabisa, ni mdogo kabisa. Taifa langu sijui nifanye nini. Rais wangu, ninakuomba unisaidie. Sina pesa, sina hela, ninateseka. Makonda, nakuomba unisaidie. Usalama wangu ni mdogo. Taifa langu.
Haya, wakubwa viongozi, niambieni mnafanyaje? Huu ndio mkoa wenu na ndio wananchi mliotumwa kuwasaidia, na huu ndio msaada mnaowapa. Niwatie moyo wana Simbo, Mungu yupo, Daktari Samia yupo na wasaidizi wake tupo. Hapa nilipo sina uwezo wa kuendelea kuongea, najisikia vibaya, najisikia vibaya sana. Mniruhusu mambo mawili tu. Moja, posho yangu yote
Asante.
kuachia. Asanteni.